Uhali gani mtazamaji wa Matukio Daima, tuna kila sababu kualika katika kipindi hiki ambapo asubuhi ya leo tutapata kuweza kuangalia fursa zilizopo kwa vijana na fursa zilizopo kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Francis Godwin, piga picha Jumanne, lakini pia timu nzima ya MDTV tupo hapa na leo tutaangazia fursa zilizopo kwa vijana. Vijana wengi kwamba wamekuwa wakihaa huku na kule kutafuta ama kuchangamkia fursa mbalimbali, na leo hapa tunaye mzee wa fursa ambapo atakwenda kujitambulisha, lakini pia kuweza kutoa utaratibu wa fursa gani ambayo ameweza kutuletea kwa vijana, badala ya kukaa kuhangaika ama kufanya kazi kwa watu wengine. Kumbe sasa vijana unaweza ukamiliki chombo chako mwenyewe cha usafiri kwa gharama ndogo sana. Hawa ni Jumson Group ambapo bwana Kamchape hapa atakwenda kuweza kuelezea. Karibu.
Asante sana. Nashukuru kama kiongozi alivyojielezea. Kwa majina naitwa Mr. Hassan Eid Kamchape, ndio meneja wa kampuni ya Jumson Group. Sisi ndio wauzaji na wasambazaji wa vyombo vya moto kwa mkoa wa Iringa.
Ndio. Ni vyombo aina gani ambavyo mnauza na kusambaza?
Tuna bajaji aina ya Lai 4S. Tuna maguta aina ya Toyo. Tuna pikipiki aina ya Hero Down 150.
Yeah. Unavyozungumza kwamba pikipiki aina ya Hero, ni jina gani kwamba hii Hero ina sifa gani?
Ndio. Ya, kwa mkoa kama wa Iringa unaweza sema ni ngeni, lakini hii pikipiki sio ngeni kidunia. Hata kama una simu ya kisasa unaweza ukagoogle ukaangalia baadhi ya nchi tofauti duniani. Hii pikipiki inatumika na namba moja katika matumizi mbalimbali. Ubora wa hii pikipiki unaanzia kwenye chassis yake. Chassis yake ni imara, ni bora zaidi ukilinganisha na pikipiki zingine. Wametumia chuma ngumu ambayo ni steel. Inaweza kaenda kwa muda mrefu na ukinunua spare ukifunga inarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Kingine kwenye engine wameipa nguvu zaidi. Yaani ina uwezo wa kwenda umbali bila kuchemsha engine. Na pia haitetemeshi. Shock up zake zinazingatia ubora kwa abiria aliyembeba, hawezi kupata matetemesho, yani vibration. Kwa hiyo ina pikipiki ambayo iko vizuri, haina shida na inaweza kwenda umbali mrefu kwa kula mafuta kidogo.
Sasa kwa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini kwamba mingi kwamba ina milima na miteremko, labda Hero inahimili vipi na ni milima na miteremko?
Ya, hii pikipiki imezingatia hilo. Kiwanda kama kiwanda wameirekebisha ile pikipiki kutokana na mazingira tofauti tofauti. Kwa maana nimekuelezea kwamba katika ubora shock up zake, zile rear shock up na front shock up zina uwezo mzuri, unapanda mlima au unashuka mlima. Ni pikipiki ambayo iko vizuri, ubebe mzigo au uwe peke yako, inazingatia suspension ile. Na uwezo wake mzuri zaidi katika ulaji wa mafuta. Unaweza ukaenda kilomita 65 kwa lita moja.
Lita moja tu kilomita 65.
Lita moja. Kilomita 65.
Hii lita moja ya shilingi 1500. Mtazamaji, basi hiyo ndio sifa ya pikipiki aina ya Hero. Kwa wewe kijana ambaye unatafuta chombo ambacho hakitumii mafuta, unataka kuanza biashara ya bodaboda kuweza kubeba watu na bodaboda zinalipa, kwamba ili uweze kuendana na uchumi, basi tafuta kitu ambacho hakitumii mafuta mengi. Lita moja kwa umbali huo wa kilomita 60, kwamba umesave pesa nyingi.
60.
Kwa hivyo basi hilo kwamba inaweza kukusaidia kwamba kuweza kuhakikisha kwamba unapata pesa ya kwako ya matumizi, lakini unapata pesa ya bosi, unapata pesa ya kuweza kufanyia shughuli nyingine.
Ndio.
Na labda nyie sasa kama Jumson Group mnawasaidia vipi vijana ambao wengi wao wanafanya kazi za watu na ukuta labda kwa siku anatakiwa kurejesha marejesho shilingi 75,000, shilingi 80,000, na wakati mwingine kwamba anarudi nyumbani bila chochote.
Ndio.
Labda mnawasaidia vipi na wao wana ndoto ya kuwa na bodaboda ya kwake, ili kwamba labda yale marejesho ya shilingi 70,000, 80,000, labda 100,000 au 60,000 kwamba yaweze nani aweze kupata yeye au kuweza kurejesha mkopo.
Ndio. Ndio.
Vijana wengi kwamba wanasema kwamba wana changamoto ya mikopo.
Sawa. Sisi kama kampuni tumeliona hilo. Tumejaribu kuongea na taasisi ambazo wao wasingeweza kuzifikia kwa karibu. Tumekaa nao chini, tumejadiliana pamoja jinsi gani vijana hawa wanaweza kukopesheka kwa njia rafiki na salama zaidi. Tumeshaongea na taasisi nyingi tofauti tofauti ambazo wao kama wao tumekaa nao chini, tumekubaliana kwamba ili kuwafikia vijana kuna 1 2 3. Tumeshakaa nao chini na wamesema okay sawa. Watakaoweza kujoin kwenye makundi sio mbaya. Kuna umoja wao Kama bodaboda. Tumeshakaa nao chini na soon zoezi linaenda kuanza. Kuna mchango kidogo ambao tutakuwa tunachangia kwa ajili ya kupata mikopo. Mbili, kuna wale ambao wanataka wao kama wao kupata mikopo kutoka kwetu. Wanakuja ofisini, tunakaa nao, tunamsikiliza kama mteja, sababu tuna option ya kusikiliza maoni ya wateja.
Sasa yani kwamba wengi kwamba mtu anachoshindwa kijana kama rafiki yangu Jumanne hapa kwamba anachoshindwa kwamba kuweza kuwekeza pesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kwamba pikipiki labda inauzwa milioni 2, labda milioni 5 au milioni ngapi, kwamba aanze kuwekeza hela mpaka ije kufika milioni 5 au milioni 2, kwamba sio leo, ni zaidi ya miaka kadhaa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Sasa naona kwamba kama hela yake kwamba hanufaiki nayo. Wengi wanataka kwamba yale maduka labda ambayo anaweza akafika akaweka labda pesa yake labda kiasi, akapewa chombo, akaendelea kurejesha taratibu.
Ndio.
Labda nyinyi mna utaratibu huo?
Ya, utaratibu huo tunao pale ofisini. Utaratibu huo tunao tena kwa njia rahisi zaidi. Endapo kijana anataka kufanya utaratibu kama huu, basi atakuja pale ofisini kwetu, atatoa maelekezo na atajielekeza, sababu sisi hatumuelekezi mteja. Mteja anatuelekeza sisi kwamba mimi uwezo wangu kufanya kazi ni huu na marejesho napenda nipe katika mtindo huu. Sababu kumbuka watu wote sio wanafanyia kazi ya bodaboda. Wengine ni kazi binafsi. Kwa hiyo tunasikiliza maoni ya mteja, halafu tunamwezesha.
Okay, kwamba anaweza mkamsikiliza akawekeza kiasi kidogo akapewa chombo.
Alafu tukampa chombo, alafu kadi tukabaki nao sisi.
Ya, hicho ndicho ambacho wengi walikuwa wanataka kwamba yani awekeze labda hata kama milioni 1 au labda 600,000 5 apate.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, inawezekana.
Inawezekana hiyo.
Inawezekana.
Kwa hivyo kwamba sio mpaka aanze kuweka kidogo kidogo mpaka ifike milioni 2 na achukue bodaboda.
Hapana, hapana. Hapana. Hilo zoezi inawezekana, afike pale ofisini kwetu kampuni ya Jumson Group, sisi tutamwelekeza utaratibu rahisi kabisa jinsi ya kupata hicho chombo, ila tu tunaomba awe mwaminifu. Tunapompa chombo nabaki na kadi, then akimaliza anapewa kadi yake.
Akimaliza anapewa kadi yake. Ni jambo ambalo linawezekana. Basi badala ya kwamba pesa ile labda kwa siku kwa wiki akapeleka kwa bosi, basi bosi anakuwa Jumson Group, kwamba kupitia wadhamini wake, kupitia taasisi ya benki, kwamba yeye kazi yake kuingiza benki tu, kwamba mara kile kiasi ambacho cha kununua helo pikipiki aina ya helo kimefika, kwamba anakabidhiwa kadi yake.
Ndio. Yeah, Jumson Group. Yeah. Ndio. Yeah, ndio tunachokifanya.
Ni jambo ambalo linawezekana.
Ndio.
Hata mimi pia naweza nikamiliki bodaboda, nikawa na bodaboda za matukio daima, kwamba nikaja nikawekeza pale kama milioni 1, kama 600,000, basi 600,000 hii tuwe na bodaboda ifanye kazi ya bodaboda.
Ndio. Ndio.
Mtazamaji, hawa ni Hero, pikipiki aina ya Hero ambayo wao ndio wamekuletea mapinduzi haya makubwa, kuona kwamba kila kijana sasa anakuwa na chombo cha kwake. Tuachane na kutumikishwa kuweza kumpelekea bosi. Bosi wako iwe benki yako. Ile kiasi ambacho anatakiwa kupeleka benki kwa wiki, kwa mwezi, basi peleka benki kwa ajili ya hilo. Ingia mikataba na hiyo yenyewe mnapatikana wapi?
Sisi tupo pale mtaa wa Mshindo, opposite na Alexander Hotel.
National, sio Mshindo.
National, ni National ile.
National.
Kwa nini wenyeji mnapafahamu kama National?
Yeah. Ni National.
Ndio.
Ni jirani, watu wanasema Mama Shambe, magorofa Mashambe. Ukifika kwa magorofa Mashambe pale basi ndio wapatikana. Lakini pia maarufu sana kama Auto Sokoni, lakini kwa juu kidogo.
Yeah. Tupo pale katikati. Mama Shamba hapo sokoni, ofisi yetu tena iko kubwa pale, kuna bajaji, maguta, pikipiki.
Na kama ukitoka katikati ya mji wa Iringa maeneo ya Miomboni, basi wao Jumson wanapatikana kabla ya kufika jengo la Mashambe, ni mkono wa kushoto.
Ndio.
Na kama utatokea Mshindo basi wapo mkono wa kulia.
Naam.
Naam, baada ya kuvuka ghorofa za Mashambe. Kwa hivi mtazamaji, unayo fursa, na kabla ya kuweza kuendelea tupate tangazo kutoka Jumson Group, wauzaji bora kabisa wa bodaboda aina ya hilo.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Mtazamaji, hiyo ndio hilo. Ukipanda yani mshikaki unakubali na uzito aina yoyote, Hata wewe na mama watoto mkapanda, yani Mafinga jirani kabisa, Kilolo huko, sio Kidabaga, Ng'ang'ange, Usengelindete. Lakini pia sio tu kwa ajili ya wakazi wa mkoa wa Iringa, hata wewe uliopo nje ya mkoa huu wa Iringa, kwamba unaweza ukafika Iringa ama ukawasiliana nao kwamba wakaweza kukuletea hilo hapo ulipo, ama ukapata guta na nini. Lakini kubwa zaidi kwamba mawasiliano ambayo hayo yaliyopita kwenye tangazo ndio mawasiliano ya kuweza kuwapigia. Kabla hatujaendelea, labda una lipi la kuweza kuaga watazamaji wetu?
Cha msingi ni kwamba tu ninachokuomba mimi, vijana wajaribu kukimbilia fursa. Ni jambo la msingi na ni fursa kwao. Kwa kila anayetaka kujituma, basi ajaribu kufanya mawasiliano na sisi ili tuweze kumsaidia kwa ukaribu zaidi.
Bodaboda nyingine zitafika, lakini kwamba kwa sasa ni hilo hilo ambayo ndio ipo sokoni, ambayo tunaona kwamba lita moja ya mafuta kilomita 60 si haba. Basi kesho tutapata kuweza kuendelea tena, ama wakati mwingine tutakuja na bidhaa nyingine ili kuweza kuhakikisha kwamba hilo wanafanya mapinduzi. Nafikiri kwamba fursa ni hiyo kijana, kamata fursa. Mimi naitwa Francis Godwin, asante na kwa heri.
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, Guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.